Jambo la pili ni viongozi wetu, viongozi na hususan ndugu zangu wale ambao watapewa majukumu katika wizara za taalimu, za education, ni lazima wajue wanachopangiwa. Si kila linalokuja likikaliwa kwenye baraza la taalimu basi lapita tu. Na wakati mwingine utaona hata kwenye haya makongamano makubwa yanayofanywa ulimwenguni kuhusu education, watachukuliwa watu viongozi walafi, wenda wakakaa kule, hamu yao ni kula tu. Pengine watu wazungumze yamelala, hupitishwa mambo tu kule limelala hivi, ushoga upite hala haya, watoto wafundishwe mambo ya seksi, yeye ashakula kuku amekaa kwenye kiti. Yahe kule pelekeni watu waliofungua macho, watu wanaojua kwa mimi nimeondoka kwenye nchi ya Kenya kuja hapa kokote pale naakilisha umma usiopungua milioni 40. Watoto wao ndio watakaodhurika, watakaopitishwa mtu atakwenda kule apewe kuku kisha alale. Kisha tuseme tuliwakilisha, tulipeleka wawakilishi wetu kule. Wale mliowawakilisha ni roho, ni jitu, hamu yao yote kutembea tu. Yeye shaingia kwenye ndege bwana, tulikuwa kwenye ndege bwana, tukapelekwa 5 star, tukapewa kuku, hamu yake kuku tu. Akija hapa atawaeleza nini? Watakwenda kulala kule, kutapitishwa mambo. Kwa hiyo haya ndio yale tunazungumza kila siku. Na hapa hapa naongeza jambo la tatu kwa sababu ya wakati, ndio tukasema hata wale mashekhe waliotoa fatwa kwamba viongozi Waislamu wafaa kwenda bunge, moja katika malengo yao ni hayo, kwamba kule bunge mkienda, yatakapozungumzwa mambo ili yapitishwe kwa umma, na nidhamu huangalia watu wengi wakikubaliana na jambo, basi pelekeni watu wenye akili, wenye dini, watakaoumwa na dini yao, ndio wakiona mambo kama haya ya upuzi ya kaumu Luti, ya mambo ya wanawake kwa wanawake na mengineo, waweze kutoa sauti zao. Msipeleke watu wenye kwenda kusinzia kule, msipeleke watu wasiojua hata kuzungumza, hajui hata kusema, atapelekwa bunge. Pelekeni watu wenye ghera na dini yao, ndio wakifika kule tuone kwamba lile ambalo wanawachuoni walilihalalisha waingie bunge kwa maslahi ya umma, tuyaone hao maslahi. Kumezungumza lolote, kama vile ilivyokuja ile mswada wa ugaidi, tungekuwa sote tuko ndani leo, maana ilikuwa wewe kufanya lolote gaidi, lakini alhamdulillah ulipingwa. Na mambo haya hayana Muislamu. Nataka niwaambie viongozi takriban, yani wengi katika viongozi wetu wa Afrika, haya mambo hawayakubali. Ni mambo yanayokwenda kinyume na ubinadamu. Toka lini Sheikh mwanamume akaolewa? Ilianzaje? Haya mambo yazungumzwa kwenye vitabu kuhusu watu waliolaaniwa kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu, si Taurati, si Injili, si Zaburi, si Quran. Hawa ni kaumu Lut, watu waliolaaniwa. Vipi jambo kama hili litiwe katika maisha ya watu na lionekane ni jambo la kawaida, liingie kila mahali, kwenye mashule yetu, liingie kwenye maholi yetu, liingie kwenye serikali zetu, mpaka kwenye viwanda vya mpira pia ushoga. Haya ni mambo gani haya? Haya mambo lazima watu wayapinge. Ndio tukasema nukta ya pili ama ya tatu ni kwamba wale wanaopelekwa bunge kule wawe ni watu wenye akili zao, watu wanaojielewa, watu wanaoumwa na dini, ndio waweze kuzungumza dhidi ya yale wanaopangiwa jamii zao na umma wao.